Kuna mengi sana ambayo tunaweza kujifunza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivi unahisi vipi ikiwa unakaa na njaa mpaka jioni na wakati huo ukiwa umefunga? Sasa ile hali ambayo unahisi, tambua kwamba ndo kuna maisha ya watu. Kawaida yao huwa wanakaa hivyo, wanakaa na njaa, hata kula yao wao huwa hawajui. Angalau wewe unajua kwamba ikifika jioni utakula nini, lakini unapata just feeling japo kidogo ya kukaa na njaa kwa muda mrefu. Ila pia unajiepusha kusema uongo, kutukana, kuangalia yale ambayo hayastahiki kuangaliwa na macho yako, kutamka yale ambayo hayastahiki kutamkwa na ndimi yako. Basi haya ndo maisha sahihi ambayo unatakiwa wewe uishi, na si maisha mengine kinyume na haya ambayo unaya practice ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi ikitokea mtu anakushawishi ufanye jambo ambalo si sahihi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwambie kwa upole tu kwamba mimi nimefunga na hofu kuja kuiharibu swaumu yangu kwa sababu ya kile ambacho unataka nikifanye. Tambua kwamba Ramadhani ipo na utafika muda itaondoka, kama vile ambavyo ilikuweko ya mwaka jana na imeondoka. Lakini yule ambaye alotuambia tufunge yupo na yeye hataondoka daima, ni wa milele. Jitahidi Ramadhani hii uifanyie haki yake, kwa sababu huna uhakika wa kufika Ramadhani ijayo. Lakini vile vile hebu tuacheni israfu katika vyakula vyetu, kwa sababu kile ambacho unakila na kukifanyia israfu, kuna watu wanakitafuta na hawakipati, wanapata nacho shida kutamani chakula cha aina hiyo. Sasa kama wewe una uwezo wa kukipata chakula hicho, kula kwa kiasi, pika kwa kiasi, isiwe tena jioni vyakula ni vingi na baadaye vingine mnafika hata kuvimwaga. Hii haina maana kwamba musile vilivyokuwa vizuri, hapana. Andaeni vyakula vizuri, kuleni vyakula vizuri, lakini tu isiwe ni kusaza na kuvimwaga vyakula vile. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani yetu tunayofunga iwe ni yenye kukubalika na iwe ni sababu ya kutoka katika maovu, machafu na misukosuko na mabalaa tulionayo, na tuwe ni watu safi ambao baada ya kutoka kwenye Ramadhani basi tuanze maisha kama vile tulivyokuwa tunaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.